Raila akikosa AU na aje asimame na Ruto 2027, kwa hivyo jamii ya mlima raundi hii watapigia Raila. Naomba aje aconfirm hapa ati kwamba 2027 watamwadhibu Ruto. Mr. Speaker, mimi nasema hivi, ile siku ya Bomas Ruto na Gachagua wakipewa yale makaratasi na Chebukati, hiyo siku nilihara kweli kweli, Mr. Speaker. Nilikuwa mgonjwa. Yuko wapi Matano? Matano alikuwa ananisumbua na simu. Imekuwaje? Niko mgonjwa mpaka namuomba Mungu, tumekosea wapi? Lakini leo hii mahali imefikia, Mr. Speaker, nina furaha sana. Kama hii ndoa inaporomoka, mimi nafurahia sana. Kwanza nimesoma mahali kwa YouTube, kwa WhatsApp kwamba Ruto na Gladys Wanga wanafanya mikutano ya usiku, kwamba baada ya Gachagua ni Gladys Wanga ndio anakuwa deputy president. Hata hiyo karatasi ambayo ya kusaini nimeitafuta ni sign mara moja. Kama Gachagua anatolewa ili Gladys Wanga awe deputy president, haki ya Mungu, acha Gachagua aende. Naunga mikono na miguu.
Jambo wanabunge, mko sawa? Mimi kwa majina naitwa Tony Opondo, MCA mtarajia Chani Ward 2027. Mimi nikitaka kuongea hii mada ya Gachagua, naongea kama kiongozi. Huyu deputy president ambaye anaitwa Gachagua, nafikiri Kenya tuko na zaidi kabila 45. Deputy president hakuchaguliwa na watu wa mlima. Deputy president ni deputy president wa Nyanza, wa kila kaunti ama Kenya nzima. Kitu ambaye inaudhi na huyu mtu anaitwa Gachagua deputy president ni kitu kimoja tu, ambapo hata ningekuwa president leo kama Ruto ningemuondoa. Jambo la kwanza, deputy president akienda West, akienda Central, sisi watu wa mlima tunadhulumiwa. Watu mlima ni deputy president. Watu wa mlima wamepewa minister CS 7, wako kwa idara ya serikali yote. Huyu mtu wa mlima anadhulumiwa namna gani? Hiyo ndio maana sisi kama viongozi tumeona kwamba deputy president amekosa heshima. Jambo lingine, hii kelele unaona mtu wa mlima ama mtu Gachagua anapiga kelele. Apigi kelele sababu ya Ruto. Huyu Gachagua anapiga kelele sababu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kufanya kazi na Ruto. Jambo lingine, zile ministry ambayo imeenda Nyanza kama finance minister. Finance minister kulingana na historia hakuna mtu wa Nyanza shaibeba hiyo kiti. Sasa hizo ndio vitu nauma Gachagua. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, sisi tunaunga rais mkono, Gachagua aende nyumbani. Deputy president inaweza kuwa hata Turkana, inaweza kuwa hata Mgiriama, inaweza kuwa mtu yoyote hapa Kenya. Wewe huwezi pewa deputy president na Wakenya na huku unakashifu watu, unadharau. Sauti sisi watu wa mlima. Sisi wa mlima kuna nini? Huko Jaluni si kuna mlima? Turkana si kuna mlima? Hapa Mombasa si kuna mlima? Ukienda hapa Voi kuna mlima ngapi? Kwa hivyo sisi tunasema deputy president, sisi tumechoka na hii kelele yako. Rais William Ruto, fanya juu chini, manake ukivumilia kuenda na huyu jamaa mpaka 2027, huyu jamaa na mambo mbaya. Jambo lingine nikimalizia, nasikia wabunge wengine wanasema oh, Ruto alikuwa anasumbuana na Uhuru Kenyatta. Hakuna siku William Samoei Ruto kama rais, sisi watu wa bonde la Ufa, hakuna siku amepiga kifua. Kwa hivyo Deputy President Gachagua yeye aende nyumbani. Tuko na Wakenya wengi, si lazima itoke huko milimani. Hata sisi watu wa Nyanza tunaweza kuwa prime, tunaweza kuwa deputy president. Thank you very much. 2027 jamani, naomba bunge mpigie mimi kura kama MCA Chani Ward. Asanteni.
Jina langu ni Tomboyo Chola na ni mmoja wa memba wa bunge la Changamwe. Ndugu zangu, mimi nataka Mheshimiwa Gachagua aende nyumbani. Ni kuna kitu kimoja. Moja ni hivi, Mheshimiwa Gachagua ni mtu ambaye anapenda ukabila. Hiyo ni pointi yangu ya kwanza, haina haja ni elaborate. Ni mtu ambaye anapenda ukabila. Kitu cha pili ni kwamba Mheshimiwa Gachagua ni bado mtoto kisiasa. Gachagua alikuwa mbunge one term, Gachagua akakuwa deputy president. Bado hana ile perspective ya politics ya inji, bado ana tu perspective ya politics ya kikwao ya Mount Kenya, ambapo tukiangalia vizuri haisaidii Mkenya yoyote. Ya Tatu, Mheshimiwa Gachagua, ukiangalia yale ilipelekwa kwa mbunge, intekana asimame imara, tuambie kama Wakenya hizo billions of money within 2 years amepata wapi? Meaning is a corrupt leader. Mheshimiwa Gachagua hakuwa qualified to be deputy president ya Kenya hii kwa sababu by that time alikuwa na case kotini ya 200 million ambayo yeye mwenyewe alipata kinyume cha sheria. Cha nne, wacha nikuambie kitu. Ukiona mtu kila saa analialia, "Oh, Mheshimiwa Rais, niachie hizi 3 years ambayo imebaki, alafu kingi hizo tukimaliza tuone vile tutafanya," ni kwamba Mheshimiwa Gachagua is not a leader. That guy is a tribalist. Ndio wana amwambia hata watu wetu wa Mount Kenya hivi. Leo nimeona kwa gazeti wanalialia ati Gachagua akienda kura ya mlima imeenda. Wacha nikuambie, Ruto alishinda bila kama alikuwa nje ya serikali na sasa hii yuko kwa serikali, utashinda na nini? Nimesikia 4 million, 4 million votes. Those are nonsense. What we need, Gachagua kama deputy rais, ye mwenyewe adeliver na afanye kazi na wananchi.
Kwa majina naitwa Humphrey Ochieng. Mimi ni memba wa hii bunge la wananchi wa Changamwe. Mimi nikiwa hapa nikiongelea kuhusu hii mada ya Gachagua. Mimi nasema hivi, Gachagua anastahili aende nyumbani. Kwa sababu gani nasema hivyo? Gachagua alikula kiapo ya kuwa ataitumikia Kenya. Ile kiapo alikula Kasarani haikuwa ni ya region ya Mount Kenya, lakini Gachagua ametuonyesha kwamba yeye ni kiongozi wa region. Kwa hivyo mimi napendelea hivi, Gachagua apewe muda arudi kule Nyeri, aende apiganie ugavana wa Nyeri, ila kule kiapo ya kuwa yeye atakuwa gavana wa Nyeri. Hiyo ndio region ambayo anastahili aende afanyie kazi, sio Kenya, kwa sababu Gachagua is a threat to Kenya. Kwa sababu gani? Huyu Gachagua moja ametuambia ya kwamba hii serikali ni ya shares. Ye kazi yake ni kuangalia ni wakina nani wanaingia, ambapo kama wewe haukuwa katika hiyo serikali anakufungia mlango, kama ulisupport hiyo serikali anakuingiza ndani. Kwa hivyo Gachagua does not deserve to be the deputy president of the Republic of Kenya. Gachagua must go.